Tungewapigia makofi kama wangeenda kuambia rais matrela kwenda Uganda sasa yamerundikana kutoka Malaba mpaka kule upande wa Kakamega, Chimoi kwenda kule Lwandeti, 40 kilometers trela zimepanga. Hapa Busia zimepanga, saa zingine zinakuja zinapita Mundika kutoka kwa mpaka. Wangekuwa wanasema rais, tunataka dual carriage kutoka Nairobi mpaka Malaba, kutoka Mau Summit mpaka Busia, tungewapigia makofi. Wangeambia rais, mabarabara zenye mlianzisha muhula wa kwanza zimekwama, kutoka hapa Musikoma kuja Mungati imekwama, kutoka Lurambi kuja Sang'alo Bungoma imekwama, kutoka Kamukuywa kupitia Mount Elgon imekwama, kutoka Turbo kwenda mpaka Suam imekwama, Misikhu kwenda Brigadier imekwama, Busia Malaba imekwama. Ile maji walitangaza ati watachukulia Webuye by gravity ikuje Busia iende Kakamega, haijatoka. Halafu mnaenda kuomba basi magavana watano na minister. Tena minister wa serikali anaenda kukaa kwa ofisi ya minister mwingine kuomba. Mimi na Musalia tumekuwa mawaziri. There was no day I could go to a fellow minister to beg. Then what kind of minister are you? Na mnachoma pesa ya wananchi wakikaa Nairobi five star hotel. Hata wale wana manyumba Nairobi hawakai kwao, wanakaa five star hotel, kunywa, kula, kulala, pesa ya wananchi.
Shikuku ama nani alisema we are watchmen and Kamotho, we are cooks and watchmen. I say yes, we are. Because when you are cooks, you are feeding the nation. Western Kenya was the granary of this country when it comes to food. What has happened to our economy to the extent that we cannot feed people the way we used to feed them? We must restore our pride as the cooks of Kenya. To feed the nation. Food security. When they say we are watchmen, I say yes, we are watchmen. Why are we watchmen? We are watchmen because we want to safeguard the resources of Kenya. Zisiibiwe, because people are plundering the resources of Kenya. So yes, we want to be watchmen to safeguard the economy of this country and the resources of Kenya.